Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti tukiwa tunajadili miaka 20 ya NGCDF. Nilikuwa nimekuuliza, je, hazina ya NGCDF imekufaidi kwa njia yoyote? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Hebu tuangazie baadhi ya jumbe ambazo zimeingia hapa kwenye nambari yetu ya arafa. CDF imenisaidia sana nikiwa sekondari, pia chuo kikuu. Cha muhimu serikali ichukue hatua kwa pesa za CDF sababu inasaidia wanafunzi na wazazi kufadhili masomo. Na mwingine hapo, mimi natoka Rongai, Nakuru County. CDF mwaka huu ni mbaya sana. University wanapewa shilingi 4,000. Nadhani hilo ni swala ambalo mtalirudia. Honestly, CDF has really helped me since high school. Ni Dixon kutoka Kachibora. Evans kutoka Kisumu West anasema hazina ya CDF imenisaidia sana katika masomo yangu tangu nilipojiunga na kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Na wa mwisho anasema NGCDF is a campaign tool for MPs. They control and determine who gets what. Naam, kuna mwingine hapa anasema development of infrastructure in both primary and secondary schools in my area is enough evidence of benefits of NGCDF. Eunice kutoka Kakamega anasema mimi basari haijanifaidi cause wanaangalia una vote wapi, kama kitambulisho kinasoma kwengine na watoto wanasoma huku hupewi. Pia wameanza ufisadi, watu wanatembeza hizo form, wanaomba soda, watupatie mwelekeo. Mary kutoka Ainabkoi anasema CDF imetusaidia sana haswa kwa bursaries, electric maximization na pia ujenzi wa madarasa. Jenny kutoka Ruai anasema tuwauliza kama wapiga kura NGCDF ipewe idara tofauti na wabunge. Wabunge wasalie na kazi yao ya kutunga sheria, idara nyingine ipewe kazi ya CDF. Sharon, grateful for the support and assistance that you have provided as a beneficiary of NGCDF. My heartfelt appreciation to the entire NGCDF team for your generosity, support and dedication. Thank you. Engineer Lucas Osiokimao anasema mimi binafsi sijafaidika, ila kuna wanafunzi ninaowafahamu wanasaidika na NGCDF ya nyumbani Funyula chini ya Mheshimiwa Mudenyo. Abdalla Ali kutoka Mombasa anasema eneo bunge la Mvita NGCDF ilitusaidia kujenga uwanja wa mpira. Ronald Ngala Primary School umesaidia wenyeji wa Mvita na maeneo ya karibu. Naam, bila shaka kuna jumbe ambazo zinaonyesha CDF inasaidia, lakini kuna zile jumbe zingine ambazo zinaonyesha kwamba bado wabunge wako na usemi. Kama mtu anaweza kusema kwamba hata mahali anapopiga kura inaangaziwa wakati ambapo anatafuta msaada kama wa basari. Swali kama hilo mnalichukuliaje? Mheshimiwa Olago, tuanze na wewe.
Shida ambayo tunaye kwa application ya bursary ni kwamba kuna watu ambao nia yao ni mbaya. Wao huenda kwa constituency moja, anafanya application ya bursary, tena anaenda constituency nyingine, same bursary, same student. Hiyo si nzuri. Sasa ikiwa constituency iko na sheria kusema kama utapata bursary kutoka hapa kwetu, lazima wewe ni voter ya constituency yetu. Hakuna ubaya ya hiyo. Lakini tukifanya tukidigitalize operations yetu mzuri, itakuwa at press of a button unaweza kujua huyu amefanya application kwa bursary constituency A, akifanya similar application constituency B itajulikana tu. Yeah, kwa sababu kuna watu ambayo huwa wanafanya hiyo ujanja ya kufanya application constituency mingi, lakini takikana mtu apate bursary kwa constituency ambayo either yeye ana vote kama yeye ni university student ama parent ama guardian yake ana vote hapo.
Naam. Aha.
Yeah.
Yusuf, ili swala la huyu ambaye ametaja kwamba university anapewa 4,000 anahisi kwamba ni pesa kidogo sana ukilinganisha na gharama ya chuo kikuu.
Vile nilivyosema ni kwamba utegemea na unajua unapojaza fomu ya basari unatoa maelezo yako, unatoa biodata ambayo inaonyesha wewe uko na uwezo gani, wazazi wako na uwezo gani wa kifedha, na hiyo huchangia sana kwa maamuzi ya kiwango gani ambacho utapata cha basari.
Kwa hivyo utegemea sasa kutoka eneo bunge moja kutoka lingine wanatoa kiwango gani chuo kikuu, kiwango gani kwa shule za sekondari. Lakini pia hiyo biodata ni muhimu zaidi. Wanafunzi wengi wa chuo kikuu wajua wanapata pia mchango mwingine kupata kwa Higher Education Loans Board ambayo inasaidia kukimu mahitaji yao. Kwa hivyo National Government CDF huja tu kuongezea. Mwaka huu tulikuwa na changamoto kiasi kwamba pesa pia zilichelewa. Kwa hivyo kuna uwezekano pia kwamba kile kiwango cha kwanza kile ambacho tutumia maeneo bunge ndio waliweza kupata hizo 4,000. Kwa hivyo ni wafuatilie zaidi kwa maafisa wetu fund managers ili waweze kuweza kupata msaada zaidi.
Naam. Kuna yule ambaye alitaja hili swala la mbunge kufanya mambo yake tu, majukumu yake, kwamba asihusishwe na CDF. Na kuna mwingine hapa, Abuga Arisa, anasema if MPs are not involved in implementation, why not have county commissioners who are non-partisan as patrons?
Kwanza Mashima, niseme hilo neno patron ni neno linatumika kwa usemi tu, lakini aliko katika sheria. Kwa hivyo mjumbe kazi yake ni oversight. Na kuna chairman wa kamati ambaye anasimamia kamati ya utekelezaji, na bodi imeajiri afisa ambayo imetuma katika kile eneo bunge ambao anafanya usimamizi. Na katika hiyo kamati county commissioner hayuko, lakini mdogo wake deputy county commissioner katika kile eneo bunge ni mwanachama katika hiyo kamati. Na ni mwanachama kwa sababu gani? Kwa sababu kikatiba yeye ndio macho ya serikali kuu. Yeye ndiye ofisa ambaye anasimamia wasimamizi wafanyikazi wa serikali, wafanyikazi wa umma katika hilo eneo bunge. Na hiyo inahakikisha kwamba kuna njia ambayo tunaweza kuhakikisha kwamba maafisa wa serikali, kwa mfano upande wa ujenzi, public works, maafisa wa elimu na kama mambo ya usalama wanaweza kujumuishwa pamoja katika utekelezaji wa miradi ya National Government. Kwa hivyo County Commissioner yuko kupitia kwa Deputy County Commissioner.
Olago, wewe kama ulikuwa mbunge, hili swala la kuwatenganisha kabisa, yani hata hiyo patron wasipewe kama anavyopendekeza huyu mtazamaji, inawezekana?
Ndio. Haiwezekani kwa sababu CDF design yake ni kuhakikisha ya kwamba decisions ya development inatoka kwa grassroots kabisa. Ikiwa utafanya ni county commissioner kwa kama patron, sasa unajitenganisha mtu wa chini kabisa na mfanyikazi serikali ya juu zaidi, hiyo connection will go missing. So I think the model ambayo tunaye sasa ndiyo model ambayo inahakikisha ya kwamba development project inakuwa ni yale ambayo inatakikana na mtu mashinani kabisa kabisa. So I would say lazima tuendelee na hii, let us make this watertight, lakini model iwe ni hii tu. Yeah.
Labda nikiongeza Mashirima, ili jambo la kutengwa wajumbe na National Government CDF, nafikiri watu hawalifikirii vizuri, kwa sababu mjumbe ni wakala wa wananchi kwa mambo ya maendeleo, na si kwa National Government CDF peke yake. Utakuta kama barabara ni mbaya, mjumbe ataenda kwa kera. Kama kuna tatizo lolote, hata kwa elimu anaenda kwa ofisi ya elimu. Kama kuna tatizo la maji anaenda kwa ofisi ambayo inahusiana na maji. Kwa hivyo ni mwakilishi wa wananchi. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya representation, na hiyo ni jukumu la mjumbe kisheria. Kwa hivyo labda ni kwa sababu National Government CDF focus yake ni constituency, ndio maana wananchi wanaona sana jukumu la mjumbe katika National Government CDF, lakini jukumu la mjumbe liko kila mahali. Ukienda kama ofisi yote ya serikali utakuta mjumbe ubisha hodi kila ofisi akifuatilia maendeleo ya wananchi wake.
Naam. Na kwa yule mwingine alitaja kwamba kuna ufisadi wa kiwango fulani, kwamba mtu akitaka huduma fulani kutoka NG-CDF anaitishwa soda. Hili swala linashughulikiwa kivipi?
Kwa maoni yangu nimesikia huyu amesema ya kwamba huwa watu wanatembea na fomu ya bursary na wanaitisha soda. Hiyo ni corruption, na vitu kama hayo ndio sisi kwa board hatuwezi kukondone. Hizi lazima fomu za bursary lazima ipewe kwa njia ya taratibu ambayo kila mtu anapata kama anahitaji.
Sio utoe hongo ndio upatiwe.
Na inastahili hata kwamba ni watu wanatembeza hizi fomu ama unastahili kwenda kwa afisi ya CDF?
Inatofautiana kwa sababu kuna constituencies zingine ambayo forms zinachukuliwa kwa ofisi ya fund manager, ofisi ya CDF. Kuna zingine ambayo forms zimewekwa kwa ofisi ya ward, inachukuliwa huko, kwa sababu labda inategemea kama ni constituency ni kubwa zaidi, ili unataka kufupisha distance, unaweza kuchukua karibu na wewe, lakini lazima kila constituency iwe na njia ya kuhakikisha kila mtu anapata form karibu ya naye, na baada ya kujaza details zake zinaweka pamoja, alafu zinakuwa vetted kwa njia nzuri, njia ya haki.
Yusuf, nataka kuongezea.
Na pia tunahimiza maeneo bunge, wajua matatizo ya ufisadi na ni kinyume na sheria. Kwa hivyo mwananchi yote ambaye anaitishwa pesa tunamuhimiza asitoe, na kama anashurutishwa basi aripoti kwa polisi. Huo ni ufisadi. Lakini sisi kama bodi tumeweka mikakati na hivi karibuni tutakuwa tunasongeza mbele mpangilio wa kuweza kufanya digitization. Na hata sasa tumefungua tovuti kwa kila eneo bunge, na tunahimiza constituencies waweke hiyo form katika mtandao ili iwe njia rahisi, maanake mtu anaweza kudownload tu kutoka kwa mtandao na anaweza pata hiyo form.
Naam.
Na pia zingine tunaweka pia karibu na wananchi kwa maofisi ya machief, assistant chief, ili watu waweze kupata pale form. Na hata kama utachukua form uende utoe photocopy, utaingia tu gharama kutoka kutoa photocopy kama ni muhimu. Lakini kwa njia ya kuweka hizo form kwa mtandao itapunguza sana hiyo mambo ya uongozi bora, uongozi mbaya na mambo ya ufisadi. Kwa hivyo tunahimiza maeneo bunge yaweze kuweka hizo form katika mtandao.
Naam, bila shaka. Hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Samburu ili tuweze kusikiza wanasemaje kuhusiana na hii hazina ya NG-CDF. Boniface Barasa anatueleza zaidi.
Mashirima Kapombe, miaka 20 ya utendakazi wa hazina ya maendeleo ya maeneo bunge nchini CDF, tangia kuasisiwa miaka 20, tunapiga msasa utendakazi wa hazina hino, kama kweli imewafaidi wa Kenya kivyovyote vile au imesalia tu kuambulia patupu. Tunasema na wakazi. Tunapoadhimisha miaka 20 ya hazina ya maendeleo ya maeneo bunge nchini CDF, wewe kama mkazi wa kaunti ya Samburu, hazina hino imeleta mabadiliko kivyovyote vile?
Kwa kweli pale mbeleni kulikuwa na mabadiliko, lakini kwa sasa kwa miaka imeyopita karibu miaka 2 ama 3 hatuoni kitu chochote ambayo inatendeka. Maana kwa ukweli bazari inaonekana, lakini utendakazi wa shuleni hakuna. Maana kulikuwa na toilet, kulikuwa na fencing ya mashule, kuna vile manyumba madarasa zilikuwa tunatengenezwa, lakini kwa sasa zinakaa zimetulia.
Kwangu mimi mbeleni walikuwa wanafanya kazi mzuri, lakini saa hii wamedidimia kidogo. Lakini kwa basari wako sawa kabisa, kwa sababu ni haraka, ni hao ndio wanafanya, ndio tunapata basari kwa haraka hata kushinda watu wengine. Kwa basari wako haraka sana, kwa sababu saa hii vile naongea hivi tumeshapata basari ya CDF mapema sana, tumeshatuma mashule. Lakini upande ya mabarabara wameregea, mabarabara zote zimekuwa mbovu, madarasa pia, mafence waregee tu wafanye kazi mzuri, kwa sababu sasa wanafanya tu kwa upande mmoja tu, kwa upande tu ya basari tu pekee ndio tunaona saa hii, lakini upande mwingine hatuoni.
Mimi hapo naungana na wenzangu wenye wameongea mbele yangu, CDF hakuna kitu inasaidia saa hii. Ilikuwa inasaidia kitambo, kwa saa hii haisaidii. Na kama inasaidia, inasaidia mtoto tajiri, si maskini mwenye anafaa kupata hiyo msaada. So mimi sioni kitu yenyewe yoyote inasaidia hapo hivyo. Maoni yangu ni hiyo.
CDF sioni kitu wanafanya, kwa sababu watoto wengi wamekuwa machokora, ndio hawa wangekuwa hawa ndio watu wa kwanza wanasaidiwa sana sana sana. Wengi hata wamefukuzwa mashule, wengi wamekosa pesa ya secondary. Haya, hii madarasa yetu zingine zimebebwa na maji, machoo jana ndio hizo zimeenda.
Kitambo tulikuwa tunaona maendeleo ya CDF, walikuwa wanatengeneza choo, toilet, madarasa, bursaries, watoto walikuwa wanasoma poa, but kwa saa hii sioni maana. Asante sana.
Pengine kipi kinapelekea hali hii kushuhudiwa? Ni nini sababu?
Pengine ni tatizo la ukosefu wa fedha kwa serikali, ama tutasema aje? Shukrani sana.
Mashirima Kapombe watasema kwamba tangia uasisi wa hazina hino ya maendeleo ya maeneo bunge nchini CDF, pame kuwepo na hatua madhubuti zilizopigwa kama vile kufanikisha ujenzi wa madarasa, ujenzi wa shule, ile tu katika kuboresha miundombinu katika shule, na pia kando na hayo kuboresha miundombinu shuleni imepelekea ujenzi wa vituo vya polisi kama njia mojawapo ya kuimarisha usalama katika maeneo mbalimbali ama maeneo bunge husika, na pia utoaji wa basari, hivyo kufadhili elimu ya wanafunzi wasiojiweza, wanafunzi wanaotoka familia maskini, familia chochole. Japo watasema kwamba wakazi wengi wanaungama kwamba hapo awali hazina hino ilikuwa inafanikisha utendakazi wake ipasavyo, japo katika siku za punde hazina hino imekuwa ikififia na wanaona kwamba utendakazi wa hazina hino ni wa kutiliwa dosari, na wangetaka kwamba uwazi uwepo ili kuona kuwa hazina hino inatekeleza majukumu yake kwa uwazi na ipasavyo.
Naam, shukran sana Boniface Barasa hapo kutoka kaunti ya Samburu, wengine wakisema kwamba inawafaidi, wengine wanasema kwamba hawaoni manufaa. Kidogo tu tuweze kuwasikiza madaktari, ikiwa ni siku ya 55 tangu mgomo wa madaktari uanze. Tuwasikize kwa muktasari, kisha turejee hapa studioni kwenye mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti.
Disobeying court orders that has ordered us to finalize on our CBA. And that is why we are here to say that our strike is about enforcing court orders and enforcing the rule of the land. That our strike is about justice for discriminated workers who are paid peanuts, but they work the same hours and the same time, same facility with their counterpart who are paid well in the PNP. We are here to stand against the decision of the Intergovernmental Coordination Summit of the year 2023, which was made on 12th February, where they made a resolution that the UHC shall be put on contract for a further term of 3 years under same term, which are punitive terms. That this government has no respect for people who have bailed them the time that they were struggling with COVID-19. That healthcare workers who are working well, everyone had been excused to stay at home, today continue to languish. That we are doing day 37 on strike, and the same government continue holding meetings in hotel after hotel without any resolution to ensure that Kenyans can get services whenever they need them. It is a shame that we have government that continue collecting taxes, but they cannot direct that taxes to ensure that Kenyan public health facilities are functional. It is a shame that we continue seeing public health officers, I mean government officers, including governors, who cannot prioritize to employ healthcare workers, and yet they have facilities that they continue building without any healthcare workers. A case point is county government of Nairobi, where they have 22 facilities that are not functioning today. We have Kisii government, which have more than 11. And this is why we are saying that the devolution, where we say that health was devolved, is a confusion to health management, and it is the reason why we continue having strikes that have no answer, because the president continues saying that health is devolved, and the Council of Governors say they have no money. So who has money to solve the issues of the healthcare workers? Can we say then we do not have government that can actually implement Article 43 of the Constitution? Is that a reason then why Kenyan must wake up and call for dissolution of this government? And I think that is where we must go, because anyway, the people who are losing life, because the government cannot make a resolution to ensure that they address the grievances of healthcare workers, is either moving from offices to offices, making decisions that are only favoring their position and the people who matters in this country for purpose of position and power.
I want to end there and say, as the chair has said, our strike continues until our demands are fully met. And we must make it very clear. For the county government, the county government of Kisumu, Kisii, Embu, Kiambu, Vihiga, and any other that is willing to join that league like Machakos, where they have stopped the salary for the healthcare workers and they continue to issue show cause letters to intimidate our workers. Clinical officers are not going anywhere, and they are not going to be coward because of your punitive term engagement. We want to ask you, use that energy to address our issues, promote our people, employ clinical officers, and then we'll walk back to work and Kenya will enjoy services. But otherwise, we must tell you that you are there for some time. And that is why the spirit of the union will never die. But you shall disappear like the way other people who have held the same position have disappeared. But the union shall remain. And that is why we call upon you to use that power, to use that position, to deliver solution for Kenyan, not yourself. Thank you very much. Nataka kusema hivi kwa Kiswahili kwamba kama maafisa tabibu na wale ambao wako under UHC, tumesema hivi, wakati huu tuliitisha mgomo huu, tulikuwa na sababu 10 zile ambazo tunataka zitekelezwe. Mpaka leo hii hakuna hata moja ambayo imetekelezwa, na ndio sababu tunasema tukiwa siku yetu ya 37 mgomo huu utaendelea na hautakoma mpaka wakati ule serikali watachukua na kupata suluhu ya yale matatizo ambayo tuliyoweka kwenye meza. Tatizo la kwanza tumesema hivi, tunataka serikali iajiri maafisa tabibu kwa kandarasi ambazo zinawapatia yani zinawalinganisha na wale wenzao wako katika permanent and pensionable. Wasiwakandamize, wasiwanyanyase, ila watumie rasilimali yetu kuhakikisha kwamba wana treat healthcare workers equally. La pili ni kwamba tunataka ile career progression yetu ipitishwe na Public Service Commission, kwa sababu wamekuwa nayo tangia mwaka 2017 mpaka leo hii, sijui wanafanya nini nayo, na inaendelea kukandamiza ama kunyanyasa wahudumu, I mean, maafisa tabibu. La tatu kwamba CBA yetu, ile collective bargaining agreement, tumeendelea kuongea tangia mwaka wa 2017, na pia kuna court orders ile ambayo inataka serikali waweze kurudi kwenye meza tukamalize, na wameendelea kuisusia. Na sisi tumesema hivi, mgomo wetu ni kwa ajili ya kuenforce ama kuhakikisha kwamba sheria za nchi zinatiliwa mkazo na zinaweza kuheshimiwa, na kama hawataweza kuziheshimu, mgomo huu utaendelea. Na nimesema hivi, mgomo huu ni kwa ajili ya kuitisha serikali waajiri wahudumu wa afya wa kutosha, ili kusudi wagonjwa wasipoteze maisha wakiwa katika line wakisubiri huduma za afya, na pia zile public facilities ziweze kufanya kazi kama vile inavyostahili. La mwisho ni kwamba serikali hii siku yetu ya 37 kwenye mgomo wamekuwa katika mkutano baada ya mkutano mwingine, lakini hakuna suluhu. Serikali kuu inasingizia serikali ya ugatuzi na serikali ya ugatuzi inasingizia serikali ya ile ya national government. Basi tunasema hivi, kama serikali wanajiona hawawezi kuwa kitu kimoja, ni kumaanisha kwamba hatuna uongozi katika sekta ya afya, na hii inasababisha Wakenya kupoteza maisha, na ni sababu kuu ya serikali yoyote ambayo imekiuka kipengee 43 ya sheria ya amini ya constitution yetu waweze kuitishwa na warudi nyumbani. Hii ninasema hivi, serikali ambayo haiwezi timiza kipengele 43 ya constitution hawana haki kuendelea kuwa katika uongozi. Lazima tuwaitishe watoke kama hawezi tumia hela zetu kuhakikisha kwamba Wakenya hawapotezi maisha. Na kwa namna hiyo kwa kauli moja tumesema mgomo huu utaendelea mpaka pale matatizo yetu 10 yote Yatakapotimizwa ndio tutarudi kwenye kazi. Asante sana.